Haleluya, wana wa Mungu. Una amani? Naomba nisomee Mathayo 11:12. Mathayo 11:12. Amen.
Neno la Bwana linasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni
Haleluya. Hupatikana.
hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Amen. Sasa tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Mwenye nguvu ndio anayeuteka. Mtu aliyejawa na neno la Kristo ndani yake, mtu anayetembea na neno, mtu ambaye analiishi neno, mtu ambaye amejawa maombi, huyu ndiye atakayeuteka ufalme wa mbinguni. Biblia inatuambia kinyonge hakitaingia mbinguni, kinyonge hakitaweza kuingia mbinguni. Hasira ni kinyonge hicho. Kutokuwa mwaminifu katika kuifanya kazi ya Mungu ni kinyonge. Kwa mara ya kwanza nilisimama hapa nilisema kila aliyeokoka ni mtumishi. Kila aliyeokoka ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa legelege, ufalme wa Mungu hauwezi kutimia kwako. Ngoja nikwambie jambo. Tunapenda sana kuja kuombewa, si ndio eh? Si tunakuja kuombewa hapa kwa mtumishi. Tumewekea ratiba za kuja kumwona baba mwenye shida, mtu mmoja mmoja anakuja kumwona mtumishi. Tunakuja kuombewa. Lakini nikwambie siri moja. Kuombewa peke yake haitakufanya utoke uende katika viwango vingine. Kuombewa peke yake haitanifanya mimi niende katika viwango vingine. Kwa sababu mwingine anadhani kwamba nimeokoka, nikiwa na shida nakimbia naenda kuomba. Kuna hali ya utoto. Mtoto akiwa mdogo ni mchanga, ye anashikwa wakati wote, anasaidiwa katika hali zote. Lakini kuna level mtoto anakuwa, anaanza kula mwenyewe. Unamkuta anachukua kijiko anakula hata kama chakula kinamwagika chini. Inafika level mtoto anaanza kusimamia vitu, anatembelea vitu. Haleluya. Huyu mtoto anakuwa. Sasa basi, mtu aliyeokoka, mtu wa Mungu ambaye yani yeye hana muda mwingine wa kusoma neno, hana muda wa kusimama mwenyewe kumwomba Mungu. Yeye anasubiri tu, nitaenda kanisani nitaombewa. Akishaombewa anarudi nyumbani ana relax. Huyo hawezi kukua kiroho. Kuombewa ni wajibu, tutaombewa kwa sababu ana mafuta, watumishi wana mafuta yao. Lakini kuna wakati ambapo sasa mimi natakiwa nisimame nipigane vita. Mtumishi, nimepigana vita, lakini kuna kona nahitaji nguvu nyingine ya maombi kutoka kwako. Lakini ukisubiri tu uwekewe mikono na mtumishi, uwekewe mikono na mtumishi, ndani yako hakuna neno la Mungu, ndani yako huna maombi. Ibilisi atakutenda kila siku, alafu huwezi ukauteka ule ufalme wa Mungu. Amen. Huwezi ukauteka ufalme wa Mungu, wana wa Mungu. Nguvu za kuuteka ufalme wa Mungu nakuwa huna. Amen. Kwa sababu tu tumekuwa ni kama watoto wadogo, tunasubiri tu kuombewa, tunasubiri, nina shida, oh, nakimbia kwa mtumishi, nina shida, oh, nakimbia. Hebu fika mahali sema mimi nimekomaa. Amina. Sisi wote tulikuwa watoto kama ambavyo mtoto pale alivyokamatwa, lakini leo hii sisi hapa ni watu wazima, si ndio? Tuna fight, tunapambana, maana tulikuwa kwa wazazi wetu kama watoto wadogo. Ni sawa na sasa kwamba watoto tumeokoka, unawekewa mikono katika uchanga wa kiroho. Ndio maana mtumishi anazungumza kila wakati, anakufundisha neno, anakueleza neno ili usonge mbele, ufike mahali upigane vita. Utakaa miaka Vita. Ngoja niende haraka haraka, muda wangu ulienda enda. Umuhimu wa maombi na kusoma neno. Kwa maombi na kwa kusoma neno unamruhusu Roho Mtakatifu kuzungumza na wewe. Tusome Wathesalonike wa kwanza 5:19. Unamruhusu Roho Mtakatifu kuzungumza na wewe kwa njia ya kusoma neno na kwa njia ya kuomba. Wathesalonike wa kwanza, umepata maidia? Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5. Haya,